Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupasha matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na leo nimefunga safari ya kuja kufanya interview exclusive na mzee wa mashuka wa klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ni kitu gani ambacho tunachokwenda kukizungumza? Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na mzee wangu, mzee wa mashuka. Niko in, niko out na kwenda na muda sambamba vile ambavyo inatakiwa. E bwana, ndugu yangu mzee wa mashuka, leo bwana nimekufuata na nimefunga safari kutokea mtaani kwangu na kukufuata wewe nia na madhumuni tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Uko poa lakini?
Mimi niko poa Kama kawaida.
Uzima upo? Heri?
Ah, fresh.
Wananchi mnasemaje?
Wananchi sisi hatuna neno, wananchi tuko poa, wananchi tumepoa, wananchi tuko kamili gado.
Wananchi mpo?
Kamili gado.
E bwana, mzee wangu wa mzee wa mashuka bwana, tuanzie na hili jambo ambalo limekuwa gumzo kweli kweli kwa baadhi ya watu mbalimbali kuhusiana na Djigui Diarra kufungiwa mechi 3 pamoja na faini ya kiasi cha shilingi milioni 2 kwa kila kosa ambalo amelifanya. Tumeona tayari mkeka umetoka, lakini pia vile vile mashabiki na wanachama wa Young Africans mmejitokeza. Dhahama ambayo ameifanya Djigui Diarra, mmesema ya kwamba nyinyi mko tayari kulivaa hilo jambo na kuhakikisha kwamba Diarra anachangiwa na mashabiki na maisha mengine ya mpira yanaendelea.
Kwanza ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kwanza katika watu ambao inatakiwa wapigiwe makofi, Diarra inabidi apigiwe makofi kwa sababu katika watu ambao inaonekana wanaipambania Yanga kwa hali na mali, Diarra namba 1. Watu ambao wanaipambania, yani mimi mwenyewe mwanachama naona siwezi nikawa na nguvu kama alioitumia Diarra. Haki ya mama tena. Mimi mwenyewe mwanachama naona sina nguvu ya kuitumikia Yanga au ya kuipusha Yanga kama alichokifanya Diarra.
Kwa nini unasema hivyo?
Yes, uko vizuri. Diarra kafanya vile kwa ajili ya kuipigania Yanga African Sports Club. Kwa sababu alichoona kwamba kafanyiwa na refa, aliona kwamba yani mchezaji alichokifanyiwa na alichomfanyia Diarra, Diarra aliona amefanyiwa kitu gani? Na alionyesha ishara kwamba yeye kachezewa faulo, lakini refari akajifanya kwamba hajaiona ile faulo. Ambayo tukiangalia marejeo yalikuwa yanaonyesha dhahiri, yani dhahiri kabisa kwamba Diarra kachezewa faulo, lakini refari kaamua kuiminya. Diarra alikuwa anaipigania Yanga African Sports Club. Kama Diarra anaipigania Yanga African Sports, sasa je, mimi mwanachama nifanyeje? Inabidi nionyeshe support kwa kile kitu alichokifanya, mimi niweze kumchangia na niweze kumlipia. Fine tunalipa sisi wanachama. Fine ya Diarra tunalipa sisi wanachama milioni 4 sio kitu. Yaani kwa wananchi, kwa wananchi. Ingekuwa wengine hapo sawa.
Ah, kaka.
Kwa wengine singewezekana.
Kwa Simba Sports?
Kwa nani?
Simba Sports?
Isingewezekana vipi? Ndugu yangu, kuna baadhi ya vitu kiviona unaona kabisa kwamba hapa Yanga yuko sahihi kufanya kitu ambacho nakifanya, ila Simba hayuko sahihi. Kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi, na kukumbusha mechi ya juzi, baada ya mpira kuisha, Kibabage alichukua lile kapu la point la magoli lile. Kaanza kutembea eti wamchangie, kaondoka na shilingi 4,000.
Wewe amekwambia ameondoka na 4,000.
Kibabage kasema nimepata shilingi 4,000.
4,800.
Umeongeza tena 4,000. Lakini sasa angalia wanachama wa Yanga African Sports Club. Yaani inapotokea jambo la kumchangia mchezaji pale uwanjani anapokuwa amefanya vizuri au anapokuwa ameteuliwa na klabu, kitu ambacho kinafanyika tena yani unakuta kwamba sio kwa wote. Yani anajitokeza mtu mmoja tu au watu wawili tu. Angalia minoti inavyomwagika. Ukiangalia kwanza nakupa rekodi moja ya Aucho. Aucho Day, kitu kilichotokea pale KMC. Mpaka leo nilikwambia kwamba yani Aucho bado anazihesabu zile hela hajamaliza, huwezi amini. Mpaka dakika hii Aucho zile hela bado hajazihesabu kazimaliza. Ai. Wananchi. Wananchi. Wananchi achana nao.
Wananchi?
Achana nao.
Bwana, mimi nirejee huku ndugu yangu nikuulize swali. Kwa Young Africans sio swali sana kuhusiana na issue za wanachama wa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans. Vipi kwa wekundu wa Msimbazi? Jana ndo kwanza wanasema wako katika asilimia 81.
Kwa ajili ya kukamilisha mchakato. Huu mchakato unaendelea hauishi mpaka lini?
Yani na sio 81, 81 yenyewe hiyo wameongopewa. Yani 81 wameongopewa. Ujue wana Simba au tuseme mashabiki, kwa sababu wala wana wanachama, wale wana mashabiki wa Simba. Kwa mashabiki wa Simba wana kile hivi, unakumbuka ile kauli ya Mambumbumbu?
Ha?
Mbumbumbu. Alotoaga nani? Alikuwa Galage. Akasema kwamba mashabiki wa Simba ni mambumbumbu. Kwa yani lile neno bado linawatafuna kila mpaka leo hii. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yani Simba wamebezi kwa Yanga kusale, wamebezi kwa Simba yao kushinda mechi moja. Kwa baada ya kubezi huko wanasahau mchakato wao kwamba unaendaje. Yani Simba walishazoea kuongopewa. Kwa kama wamezoea kuongopewa tayari wanaongopea vingi. Baada ya kusimama na msimamo mmoja kusema kwamba tujue katiba yetu kwanza, inatakiwa kwamba wajue kwamba katiba inasemaje. Ushaelewa? Wajue katiba inasemaje. Baada ya kujua katiba inasemaje, inabidi sasa wakae waoji, jamani, mchakato wa kadi unaendaje? Wapate kujua. Lakini sasa wamebezi kusema Yanga kasale, sisi bado, sisi tukishinda hizi, sisi tukifanya. Unapomwombea mwenzio mabaya, sasa wakati uangalie jambo lako. Sisi sasa tushajipambanua. Sasa hivi sisi tuko kwenye maendeleo mazuri. Ukiangalia vitu ambavyo tunavifanya ni kwamba ni kila nchi inataka kuiga kwa Yanga African Sports Club. Na ingie na imani kwamba wewe mwenyewe Chapesa ni shahidi wa kujua kwamba Yanga kila anachokifanya lazima nchi nyingine ya watu ije kuiga. Tumefanya huu mchezo huu anahitaji huu wa watoto unaitwaje?
Young African Soccer School.
Ehe, Soka School. Tayari Mamelodi wameiga.
Mamelodi wamewaiga.
Mamelodi wameiga kwamba kumbe kuna faida kiasi hiki. Tayari kuna kitu sisi tunakuwa tunakitenga. Sisi tunaenda mbele, wao ndio wanaendelea kudidimia. Kwa hiyo ina maana mimi nachowaomba wasibezi na matokeo ya Young Africans Sports Club ya kusale, kwa sababu ukiangalia Yanga anaweza kakuingiza kwenye mtego na ukaingia kwenye mtego, afu matokeo yako unakuja kujisema kuanza kulaumu dakika ya mwisho tumekosaje ubingwa. Lakini niseme kwamba wakae, shida ya kwamba kitu kimoja wamefurahishwa na matokeo yaliyotokea. Ujue Simba timu ikifanya vizuri wanasahau yote yaliyotokea. Yaani timu yao ikifanya vizuri mechi moja tu au mbili wanasahau yote yaliyotokea. Alafu dakika ya mwisho wanakuja kuanza kujilaumu tena baadaye. Yaani watakuja kukumbuka shuka wakati kumesha kucha, kusema kwamba oh, sijui hapa tutakuwa tufanye hivi, hapa inakuwa tufanye hivi. Inatakiwa kipindi hiki ambacho wapo kwenye wakati mgumu, kwa sababu ni wakati mgumu wanao Simba. Wapo kwenye wakati mgumu, ni hatari. Na mimi nakwambia, yani wakati walionao ni mgumu. Ila utakuja kujua dakika ya mwisho useme kwamba kweli uliongea kweli wana wakati mgumu. Hawa Simba inatakiwa wakae wanachama kama wanachama wa discuss, jamani tushaambiwa kwamba kuna moja mitatu moja mitatu, je tunafanyaje? Wapate kumuita kuitisha kikao cha dharura. Inatakiwa wapo muitishe kikao cha dharura. Yaani wanachama waombe kikao, mkutano wa dharura. Wakishaomba mkutano wa dharura wanachama, ndo pale wakaoji katiba yao, wakaoji na mwenendo wa timu yao, kwa sababu ukiangalia nayo yasikia sikia ambao sina uhakika nayo kwamba sasa hivi Mangungu ndo chairman mwenyewe. Yaani yeye ndo chairman mwenyewe, ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Lakini sasa inatakiwa sasa baada ya kuona kwamba sasa wao waliosimama wakina nani, wakina Magoli, wakina nani, wamesema kama wakina nani,
Hao ni maswali ya kujiuliza.
inatakiwa wakaulize mwenyekiti, wewe Mangungu ndo tunakujua wewe ndo mwenyekiti wetu. Sasa hawa wengine hawa ambao wapo hapa pembeni wapo kama nani? Si unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Yeye natakiwa waulize akina Magoli wapo kama, yani wapate kujibiwa kwenye mkutano. Yani inakuwa itishe mkutano wa dharura. Bila kuitisha mkutano wa dharura hawa wataenda kufika kokote. Haki ya mama tena nakwambia. Wamefurahia sare ya Yanga mara tatu, wamefurahia ushindi wao mmoja. Wanaanza kuongea mengi, wanaanza kufanyaje, lakini sisi Yanga kama Yanga Afrika tumewaweka kwenye mtego, dakika mwisho atakuja kuaibika wenyewe. Na ndio maana ukiangalia pale Yanga Afrika baada ya kubomoa, sisi tunaendelea kuongeza vitu.
Bwana, kuna taarifa hapa nilikuwa nazipitia bwana. Young Africans wamewapa adhabu Depu pamoja na Cedric Boka kutokana na mchezo kati ya kukosekana kwa mchezo kati ya Mtibwa pamoja kukosekana kwa mchezo kati ya Mtibwa, lakini pia vile vile kukosekana kwa mchezo na makosa ambayo ameyafanya. Adhabu kama adhabu imewakabili sio kwenye bodi ya ligi, hapana, imewakabili kwenye swala la kukatwa mishahara. Hili Engineer Hersi anaonekana yuko very sensitive na serious kweli kweli kwa kila ambacho kinachokuwa kinafanyika.
Kwanza naweza nikasema kama hilo limefanyika, inabidi Engineer Hersi apigiwe makofi. Japokuwa mimi naweza nikasema kwamba taarifa hizo mimi sina.
Siwezi nikaliongelea sana kujua kwamba kwa nini wamefanyiwa hivi, kwa nini sijapata taarifa hizo, kwa sababu kwanza moja, na siku kama ya tatu hivi sijaingia kwenye mtandao.
Wana Yanga mna maisha magumu.
Sina maisha magumu, nilikuwa niko busy na kazi. Yaani ujue ukiwa busy na kazi, akili ya kuingia kwenye mtandao unaona kama vile unaichosha akili, kwa sababu kazi zetu sisi tunazofanya tunatumia akili. Kwa hiyo ukisema uingize vitu viwili, yani hapa ndo maana hapa tu ndo nimeeleo sasa hivi ndo nimeingia kama dakika ngapi hivi. Kwa hiyo baada ya taarifa sijaingia kwenye Yanga App ili niweze kuangalia taarifa zilizopo. Na lazima ni kwamba nikiingia katika Yanga App nikipata taarifa naweza nikajua nitaielezea vipi.
Bwana, nimalize na hili hapa. Msimu huu tuendelee kuamini ya kwamba Young Africans ni bingwa tena kwa msimu.
Sio uendelee kuamini. Kwani GSM ashakwambiaje?
Mimi sikumbuki.
GSM neno la mwisho alishaongeaje?
Alisemaje?
Au nakurudisha nyuma. Siku ya mwananchi GSM aliongea kauli gani?
Alisemaje? Alisemaje?
Waandishi mlikuwepo.
Wewe
Sasa tena unaanza kuniuliza kwa sio kwa kupitisha mimi siwezi kukupigisha shoti kwa sababu waandishi wote mlikuwepo pale siku ya mwananchi.
mimi sikumbuki.
Engineer alisimama pale kwenye kuku, alisimama pale mbele akaulizwa swali. Alivyoulizwa swali alijibuje?
Akasemaje?
Sasa ndio usei alijibuje?
Mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Lakini tayari bwana mchezaji wenu kaongeza kandarasi kwa si Elie Mpanzu Kibisawala.
Nani? Nani?
Mchezaji anasajiliwa Young Africans anachezea Simba Sports Club.
Tumemtuma.
Eh?
Ana kazi maalum. Yule ana kazi maalum ya kufanya pale.
Allah. Yule ana
Ana kazi maalum ya kufanya. Ubingwa tunachukua kupitia Mpanzu.
ubingwa?
Tunachukua kupitia Mpanzu. Tukamtaki basi. Kwamba kitu kimoja kwamba ubingwa mpaka 2030.
Ubingwa?
Mpaka 2030. Hii ni 2026.
Nene.
Bado miaka minne mbele. Kwa baada ya miaka minne kupita mbele ndio tunaweza tukasema kwamba bwana sasa tummuachie nani? Tunaweza tukamchagua hata Mtibwa akawa bingwa lakini sio Simba. Tunaweza tukamchagua hata Mtibwa atulie sare naye juzi akawa bingwa lakini sio Simba.
Mnaonekana mmeumia kweli kweli kusuru na Mtibwa Sukari.
Sisi hatuwezi tukaumia kusulu na Mtibwa kwa sababu ujue tungefungwa na Mtibwa, ungesema mmefungwa na Mtibwa kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu ambayo imeshindikanika kwenye kuifunga. Sio, unanielewa? Yanga ni timu ambayo imeshindikanika kwenye kuifunga kwa sababu ukiangalia timu nyingi zinazamilia kuifunga Yanga lakini zinashindwa. Matokeo yake zikitoka sare zinaanza kushangilia, zinapiga makofi. Wengine ukiangalia Zanzibar wakati wanarudi waliweka paredi ya kutoka sare na Yanga. Wakaweka paredi kuanzia wapi pale
Wale wanasema hawakufanya paredi bwana.
wewe bwana ujue mwandishi na wewe mwenyewe sometimes wewe mwenyewe kwenye akaunti yako kuna clip unaziona.
Ile paredi ile.
Sasa ile ni nini sasa? Hasa kufanya kitu kama kile sasa
Watu wamerudi, watu wamepokea Simba yao, wameingia kwenye magari, watu wameondoka.
sisi kwanza
Ama shuka watu kweli sare mtu anafuta.
sasa hebu naomba nikuulize swali.
Sio kama nyie ndio mliomba mechi ishi.
Nisikilize, naomba nikuulize swali kwamba mapokezi ya Young Africans Sports Club na mapokezi ya Simba yapi ni paredi?
Mapokezi?
Ya Yanga wakati wanatoka Zanzibar na mapokezi ya Simba ipi paredi?
Hakuna paredi zote mbili.
Huyu jamaa mbona wewe kasomuelewa?
Hakuna paredi, sio nataka mimi niseme nini?
Ndugu yangu nisikilize. Katika watu ambao kwamba mimi na waheshimu Chapesa namba moja. Kwa sababu
Mimi sikatai.
ukatai kama walifanya paredi.
Kama unaniheshimu, kama unatuheshimu sisi, mimi sikatai.
Sasa ni kwamba kama media kubwa, kama media kubwa na
Ila wewe sasa unachotaka mimi niseme watu wewe unataka kuniambia nani alifanya paredi?
wewe kinachotakiwa kitu
Hakuna alifanya paredi.
ndo sasa inatakiwa useme kwamba Simba walipofika pale bandarini pale walivyosuka
Kwani paredi inakuwaje? Paredi huwa inakuwaje?
paredi ni kushangilia. Yaani paredi wewe ukisha shangilia ni paredi tu.
Yanga hakushangiliwa wakati wanatua pale.
Nani? Naomba tutafute clip. Tutafute clip za Yanga wanatua pale na za Simba. Watu wameshangilia kutoka pale bandarini mpaka wanaenda mafika makao makuu ya Simba kule, kwanza soma makao makuu kwenye ofisi za Mo wapi upo Masaki. Ndio wameenda kufika. Yaani wewe hawajapita kwenye jengo lao, wamepita ya mkato wameenda paka Masaki. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote Young Africans Sports Club ni timu ambayo kwamba inaogopeka na watu, kwa sababu watu wanatamani waifunge. Sasa kama wewe ukuifunga timu ambayo kwamba haina Pacome ndani, utakuja kuifunga Yanga ipi? Sasa tunasema kwamba tarehe mwezi wa 4 huo, mwezi wa 4 tunarudi.
Haina Pacome ndani.
Mwezi wa 4 mnarudi.
Mwezi wa 4 watatueleza ile sare waliipataje.
Mzunguko wa pili.
Mzunguko wa pili watatueleza ile sare waliipataje.
Na nyie ndo mtakuwa mko ugenini.
Tuko ugenini. Kwani sisi tunapigaga nje ndani? Kwa sisi ni wageni? Yaani sisi kwenye masuala haya sisi tunapiga mtu nje ndani kwa sababu hatujaanza leo Simba kumfunga nje ndani.
La.
Mwaka wangapi huu tunamfunga nje ndani? Sema tu kanusulika katoka sare mara 7 kaikwepa. Lakini tunaweza kusema kwamba tunaanza mzunguko wa pili tunaanza na moja. Ile tunafuta kama hatujamfunga.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nami nashukuru sana. Mzee wa mashuka wameihaki, wameniibia. Kwa sasa hivi natumia mashuka underscore Yanga.
Mashuka
underscore Yanga.
Godi Yanga. Baraka Yanga. Mashuka naye
Ndo mzazi wetu.
Yanga Afrika.
Asa wewe kama
Afu njoo kwa Simba.
William Simba.
We are twende taratibu. Mikoi Kisugu.
Kwanza tuanze kwa William Simba.
William
Simba. Agi Simba.
Simba.
Nani?
GB
GB Simba.
GB 64.
GB?
64.
GB 64. Okay. Basi
Mikoi Kisugu.
Nani?
Mikoi Kisugu.
Simba.
Mikoi Kisugu. Ila Yanga. Ila ukitia jina lazima uweke Yanga.
Sasa kama Hasa ni kwamba sikiza, ni kwamba ujue kuna baadhi ya watu wengine ukiingia kwenye akaunti zao ndo unapata jina halisi.
Umezaliwa nayo.
Yaani yule ni Mikoi Kisugu Simba. Ingia kwenye akaunti yake.
Shukrani sana.